Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Huenda ikawa watu wengi hawakutarajia kumuona Wema Sepetu akiwa karibu na Aristote kwa mara nyingine tena baada ya kila kitu ambacho kilitokea kati yao. Of course, kwa ambao mmekuwa mkifuatilia drama za mastaa, mtakumbuka kipindi fulani Aristote alimnanga Wema Sepetu akidai kafuria, ametoweka mjini na kwamba amebaki jina tu, anahuzunisha maisha yake kwa sababu hata usafiri hana, anapanda Uber, kitu ambayo ilimkera sana bibie Wema Sepetu na akalia hadharani, jambo ambalo lilipelekea wadau mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kumvaa Aristote kwa maneno makali kwa sababu alichomfanyia Tanzanian Sweetheart. Lakini jana wameweza kukutanishwa kwenye tukio la JM International Collection, mwandaaji wa mavazi ambaye alikuwa akizindua vazi lake jipya la suti na akaalika mastaa mbalimbali, Wema Sepetu na Aristote wakiwa ni mmoja wao. Baada ya kukutana, hiki walizungumza.
Nikwambie Haji wangu, mimi waga nawahi.
Aha.
Nasema waga nawahi. Na leo nimewahi sana, lakini all in all nataka nikupe hongera sana. Sheri, mi waga namuitaga Sheri miaka yote na nimemsave hivyo
Na umemsave Sheri.
Amemsevu?
hivyo
Na wewe umevumilia,
No,
na
mpumbavu wewe.
umevumilia.
nimemsave Sheri.
Ozu.
Na waga tunaitanaga Sheri hivyo miaka yote.
Nimekuta imeseviwa hivyo Juma.
Alafu sheria unavyoitamka hiyo sheria. Hebu tamka tena.
Ni Sheri, Sheri.
Nimekuta imeseviwa hivyo.
Sheria jamani. Wema wewe.
Abadilisha. Wewe unakubali vipi mpuzi wewe?
Ehe, Wema tuambie.
Lakini sasa kwani Chibaba? Eh? Hapana, nimevaa viatu.
Chibaba kaona wivu.
Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ni kwamba ni hapa tulipokuwepo hapa ni cream de la cream.
Aristote. Umeniacha mbali wewe.
Hii ni cream de la cream yako. Na tutahakikisha kwamba hii cream de la cream yako inakuletea mafanikio mengi zaidi kwenye duka lako. Tunashukuru kwa kutambua uwepo.
Yes, kama ulivyosikia, hiyo ni sauti ya Aristote ilikuwa ikisikika kwa pembeni akitia comment kwenye kila kitu ambacho Wema Sepetu anakisoma. Sanjali na kufanya hivyo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akamposti Wema Sepetu akidai Wema Sepetu ni wa Aristote, jambo ambalo liliwashtua wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na hivyo wengi wakaanza kutoa comment mbalimbali. So mie nazisoma, lakini pia wewe uliyepata fursa ya kupita hapa kunifuatilia, tafadhali pia toa comment yako hapo kwenye comment section, nitapita kuisikia. Moja kwa moja nikupeleke kwenye comment. Kuna huyu amesema huyu dada kabakisha jina tu, ni huzuni. Huyo anamnanga Wema Sepetu. Lakini kuna mwingine anasema kumbe huyu Aristote ni mfupi hivi. Of course, kwa sababu kwenye picha Aristote kaonekana mfupi kuliko Wema Sepetu. Kuna huyu yeye amesema Wema siku zote ni ana roho ya upendo sana na inaonyesha sio mtu wa kukaa na vinyongo rohoni. Dada wa watu aendelee kuwa Tanzanian sweetheart. Mimi nilivyo, yani nisingemsamehe mpaka na dede. Yani unamsamehe kwa kitu gani? Huyu anasema Wema na moyo wa peke yake, angekuwa yeye abadani asingekuja katu kuzungumza na Aristote kwa sababu ya vitu ambavyo Aristote alivisema kuhusu yeye. Kuna huyu yeye ameandika kwa lugha ya Kiingereza, naomba nitafasiri moja kwa moja tuende sawa. Nasema Wema Sepetu ana roho ya dhahabu na kwa upande mwingine yuko very sensitive. Kwa hiyo nakumbuka walisema ana ujauzito, mbona amevaa nguo inambana sana, afu ndio ikitokea jambo atasema nini? Of course huyo ametia neno kihivo, lakini pia akawa concerned na story ya ujauzito ya Wema Sepetu. Yes, kwa sababu amevaa suti inambana na anahisi itaweza kuleta madhara kwa mtoto ambaye anatarajiwa kuzaliwa na Wema Sepetu. Unasema Wema tenda wema aende zake, yani Wema jina lina sadiki yanayo yafanya. Huyo anasema hivyo. Kuna mwingine pia amesema moyo wa Wema sidhani kama upo kushoto, namna atafika mbali. Huyo anasema kikawaida binadamu ana moyo wetu ipo kushoto, lakini anasema kwa wema ambao Wema anaufanya kwa binadamu, anaamini moyo wake haupo kushoto kama mioyo ya wengine. Kuna mwingine sasa wakija sasa mlitaka wasiongee maisha yote.
Asimame na Allah, ujinga wa mtu haufi. Huyo ndo katoa comment kihivyo, sijaelewa kamaanisha nini. Kuna huyu pia amesema wewe ujue wewe Aristote ni mwehu, leo amekuwa wema wa Aristote, umesahau mabaya yote ambayo ulimfanyia kumnanga huku na kule, leo eti wema wa Aristote. Huyo ameongea kwa uchungu sana, inaonekana hakupenda pia kitendo cha Aristote kumnanga Wema Sepetu. Kwa ambao mlilifuatilia hili bifu wakati linaibuka, mtakumbuka mengi yalitokea, mpaka hata Irene Uwoya akahusishwa kwamba alimtuma Aristote kumnanga Wema. Yes. Kuna huyu amesema ila Chimama ana moyo wa peke yake. Aristote alimchamba sana, hana gari wala mbele wala nyuma, anapanda bajaji. Wema amelia macho yakavimba. Leo amepiga naye picha na wamevaa suti kama wapo kwenye komunio ya Mtakatifu Teresia. Aise, Wema ana moyo wa tofauti sana. Watu wanakuwa amazed na moyo wa Wema Sepetu, maana design fulani kama imekuwa ajabu sana, ni kitu ambayo wengi hawakuitarajia, especially kwa sababu Wema aliumizwa sana na maneno ya Aristote na akalia hadharani, kitu ambayo iliwagusa wengi na hivyo wakamvaa kinoma noma Aristote, ambaye pia alijisikia vibaya sana kutokana na maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii na hivyo akaomba msamaha hadharani. Lakini pia anaweza kusema from there onward Aristote design fulani kama amepunguza kuwa chawa wa mastaa kama ambavyo tulimzoea zamani. Alikuwa humkosi kwenye maevent ya mastaa mbalimbali na maneno yake ya karaha na shombo ambaye alikuwa akiyatoa daily, lakini toka pale alipunguza sana na ameonekana kuwa busy busy sana na vitu vyake, lakini ukaribu wake na Irene Uwoya ndo kitu pekee ambacho naweza kusema kimebaki, na of course saizi anapia kwenye eventi chache sana za mastaa, sio kama mwanzo, jambo ambalo pia linawafanya watu wajiulize nini exactly kinaendelea, huku wengine wakimcheka kwamba hata yeye saizi kafuria, maana kaifunga mpaka ile saruni ya Aristote. Mambo ni mazito sana na vitu vimekuwa vingi kwenye mitandao. Yes, comment zipo mingi, ila kwa ufinyu wa muda mimi nitaishia kwenye hiyo. Wewe pia toa comment yako uniambie, je, kitendo cha Wema Sepetu kumsamehe Aristote na kucheka naye ni kibovu ama kafanya sawa kutokukaa na vinyongo? Toa maoni yako, nitapita kuyasikia, lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali share na wengine waje kujumuika na sisi, na kwa pamoja tuendelee kuenjoy na kupata habari na matukio mbalimbali ya mastaa na watu maarufu East Africa, lakini pia kwenye ulimwengu wote. Sina la ziada kwa sasa, nikutakie siku njema na kwa heri.